Hold me now. We hail are the worst of all, and the bloods run stale.
Here's your watch.
Yeah, what you do is very inspiring, so thank you very much.
Yeah. Niaje, niaje, niaje. Hope mko poa. It's another beautiful morning. Na tunasema tuko thankful kuona hii siku maze. As always, it's another morning to share another positivity story. Na tunashukuru sana maze tuko hapa to be able to do this. Hope mmesubscribe Positivity Stories YouTube na pia pages zetu zingine zote pale socials maze. Tutafurahi sana mkikuwa part of the journey, part of the family, na inabamba, tunaona growth on a daily na tunasema tu mazee izidi kuzidi, ama vipi? Yeah. Ya pili, positivity wear mazee, merchandise zinazidi kukam, zinazidi kukam, na tunaona growth, tunaona sasa wakituambia leta hii, leta hii, leta hii, leta hii. So we are bringing different things, na ndio hizo unaona zikipita, zikiflow, zikiflow, zikiflow. We've really built a whole portfolio of different stuff, na tunafurahia kuona pia wase wana buy, tunaona wase wakivaa, wanatutumia picha, wanatuonesha, wanatusupport, and we really really appreciate. Na sisi on the other hand pia sisi tuna support wase, tuna visit my homes penye tunaweza, tunapeleka manguo, tunapeleka foodstuffs, tunaenda tuna spend time na watoi, tunacheka cheka nao, tunajibamba. And now we've also been encouraged to start going into rehab centers, talking to guys, encouraging them. We are going to do it. We'll establish a few and we'll keep traveling. And we are not just doing it in Nairobi, we are doing it out of town. Nakuru tumefanya, tumeenda side za coast, tumeenda LD na tutazidi everywhere. In fact, nyinyi tuambieni what homes you want us to visit, nani wana need support, na tutakaa mtu atembelee na tuwa support, si ndio? Because that's what we do. We help each other to make the society a better place. So mkibuy merchandise yetu kama hii t-shirt hapa hivi, tunasema part of that tunachukua na tunaenda tunasaidia wase wengine, ndio tufanye society ikuwe a better place for everyone. Ama vipi? Yeah. Maze, it's been amazing over the past few months. Tumeona wase wanatuambia what stories to share, wase wanatu encourage to share stories zenye wanajua zita motivate wase, na sisi ni nani? We will do exactly that. Ehe. So it is another positivity moment, time for a positivity story. Na leo ni simple sana. Leo tunasema love your journey. As in, penda safari yako. Hatujui unaenda wapi, hatujui una mpango ya kufika wapi, lakini tunakuambia love your journey. Penye unataka kwenda, penda hiyo safari yenye unataka kupiga, penda hiyo place yenye unataka kwenda, na enjoy the process ya kufika huko. Unataka kufika pale hivyo, ni mbali. Kitu yenye unataka kufanya ni wewe lazima uji-encourage kupiga hiyo journey. Kama unaona hapa nyuma yangu kuna mabike, Si upenda kupiga maride sana, si upenda kupiga zoezi na bike. Na saa ingine tunajisetianga target za kwenda place fulani na ni far kiasi, 10 kilometers, 15 kilometers away. Ukitoka hapa mazee, ukifikiria hiyo 15 kilometers wenye ni far, hiyo journey itakuwa hard. Lakini ukitoka hapa useme, napenda kupiga hii ride, napenda kuride bike, napenda hiyo zoezi, hiyo 15 kilometers haitakuwa far. Na utaenjoy hiyo journey, utaenjoy kupiga hiyo lap juu mazee, you are loving the experience of actually doing it. So mazee, leo tunataka kuencourage love your journey. Penye unataka kwenda, Love hiyo journey, enjoy kupiga hiyo journey juu if you enjoy the journey, trust me, it will be all worth it. Na tufanye vitu zenye tunapenda, do what you love. Saa ingine ni ngumu, sikatai, kama hizi job that tunafanya, saa ingine hatupendi job tunafanya, tunasema ni bills. But if you're able to do something that you love, do it. Na kama upendi kitu pia, develop a liking for it so that it is enjoyable, it is awesome kuamka asubuhi kwenda kuifanya. Unajua? So lazima wewe uji encourage. The first person you need to encourage is yourself. Ndio upende journey yako. Hii life tumepewa chance moja ya kuishi. Lazima tuenjoy hiyo chance, lazima tuenjoy hiyo life tunaishi. Whether ni job, whether ni relationships, whether ni entrepreneurship, whether ni shule, Whatever you're doing, love your journey, because if you love your journey, it will all be worth it at the end of the day. Lakini kama uipendi, utakuwa tu unaifanya for the sake, na hiyo pia hauenjoy life yako. Na hii life lazima tuienjoy juu tuko na hiyo opportunity moja ya kuishi, ama vipi? Yeah. Kama mi kukaa hapa hivi, I love doing this. Hii process inakuanga ngumu, piga research nini, saa ingine unajaribu kuuliza watu maswali wanakataa kupatia nini, ni ngumu. Saa ingine inakuanga hard, lakini I really love positivity stories because hiyo kutafuta, hiyo kusaka, hiyo ku research, maze, it's so amazing because you learn so much even for yourself, for myself, yani na learn so much, inani encourage sana. So I hope pia wewe mazee unaweza ku encourage ku love journey yako ya life. Mi napenda history ya positivity stories, wacha nisiwadanganye. Ku research, kujua juu ya vitu, kubonga na wasee, unajua uko tu all over the place. Yeah, it's so encouraging. Unajua vitu, una travel, haufanyii kila kitu place moja, una travel, unaenda unafanyia different places. It's amazing, it's an awesome, awesome experience. Na mimi napenda ku encourage love your journey. Haya, story ya leo. Story ya leo wazee, tunabonga juu ya story ya kulove journey yako, and it's something very practical. Na ningetaka ku encourage after muone hii story, endeni pale TikTok watch story ya uboy. Uboy story yake ni interesting sana. Story ya leo inatoka UK mazee, na ni story amazing sana. So uboy anaitwa Tim Hayden. Uboy venye alizaliwa kaenda chuo, na venye alikuwa pale chuo alikuwa msee kusoma, alikuwa msee msharp, alikuwa workaholic, alikuwa anasoma, yani alikuwa na give everything, na ni kitu ilinotisika sana from the onset. Na vile alikuwa hapo chuo pia akaingia kwa sports. Alikuwa anapenda sports sana, alikuwa anacheza cricket, akakuwa mpaka kapi wa timu ya cricket ya huko penye alisomeanga. Akasoma akamaliza. After amalize akasema anataka kujipanga, akahama kutoka penye walikuwa wanaishi akaenda place different, akaanza kutafuta job huko. Akaenda akapata job kwa kampuni fulani. Na venye alipata job kwa hiyo kampuni, alikuwa workaholic tu, yani alikuwa msee ana give all, alikuwa anafanya job, kila mtu alikuwa amenotice venye msee alikuwa ana give it his best. Na sasa alikuwa bado anafanya job hapo hivyo, akaanza kudevelop interest na entrepreneurship. Ile tu alikuwa history ya kuwa na mdosi kila saa anampigia kelele na mwambia afanye nini, hakuwa anaifeel. Akasema yeye anataka kuwa his own boss. Na through that best yake fulani alikuwa na job, akabuy hiyo job ya best yake, akaanza kuifanya, ikakuwa job yake, akaanza kuifanya, akaanza kuifanya, akajaribu jaribu, haikuivana, ikakuwa ngumu, akaachana nayo, akarudi tena employment.
Kurudi employment, akakaa pale employment for quite some time. Anafanya job nini, ana make do, ana climb the ladder because he was a hard worker, so ana climb the ladder. Lakini alikuwa tu ana feel mazee, ai, hafiki, haachieve ile kitu yenye anataka. As in, ndio anapanda hizo ma ladders, ma corporate ladders, anakuwa mdosi, anaongeza hiyo do, lakini ana feel tu yani hafeel satisfied by it. Hafeel satisfied kufika, hajafika penye anataka despite hizo macheo nini. Alikuwa tu ana feel hajafika penye anataka. So venye alifika 45 years akasema hii kitu haimbambi. Na mse alikuwa na hii dream ya, alikuwa anapenda watch sana, alikuwa anapenda watch. Lakini watch market ilikuwa imekuwa expensive, alikuwa ana feel vitu ziko overpriced. Na akafeel, mi nataka kuchange hii face ya hii watch business. So akasema yeye kama yeye anataka kuanzisha watch yake. Na anataka hii watch ikuwe the biggest watch brand in the world. Na alikuwa na feel hiyo ndo kitu inaweza msatisfy kwa life. Alikuwa na feel hiyo ndo kitu moja ana feel hajafanya, anataka kuanzisha kitu yenye itakuwa amazing na aifanye na mpaka achieve. So alikuwa 45 years old aka quit job alikuwa anafanya. Aka quit. Na akasema nataka kuanzisha watch brand yangu. Akaenda pale kwa kitchen yake akasema hapa hivi ndio itakuwa headquarters. Akaanza kucheza na ma samples za watches, anazichora na nini. Akashikana na watu kadhaa akaanza kuchora ma watch nini, ma design nini. Akaita Hagley West. Akaita hizo watches zake nini, Hagley West. So akaanza kujichora, anachora tu, anajaribu, anajaribu kwa kitchen yake, imagine. Akauza mpaka hao yake, akauza keja yake. Sema hiyo keja yenye amekinda, hiyo do ndo itamsaidia kubuild brand. Imagine, kakinda keja yake akasema wacha nianze hii safari. Bro akaanza, anachora mawatch, anazidesign, anajaribu kuziuza hapa na pale. Na pia akajua hizi social media platform, so akaanza kuzitumia. Anaonyesha wasema design, anasema mnaonaje hizi ma design? Mna like gani? Yenye wasema anasema like, hiyo ndo anaweka effort, anatengeneza, anajaribu kuuza. Anauza tu tudogo, tu tatu, tu nne, lakini anauza uza. Anauza uza, anasonga, anasema kuna kitu ina happen kwani? Kuna kitu ina happen. So msee anajaribu, anauza. Anaenda, anaenda. Maze, ka brand kake kakaanza kugrow. Kakaanza kugrow, kakaanza kugrow. Maze alikuwa anasikia poa. Alikuwa anasikia poa sana juu ya story. Out of that, akaanza kitu ya kusema love your journey. Akaanza kuambia wasee, penda journey yako. Anza kujisukuma, anza kujituma. Akaanza anaambia wasee tu, na brand yake ina grow, viewership yake inazidi, followers wake wanazidi. Akagrow, akagrow, brand ikaanza kuwa big. Akakaa hivyo akasema tunaweza fanyaje hii kitu ikuwe even bigger, tutoke kuacha hii kitu tuache kuuza hii kitu UK, twende across the world. How will we do it? Strategy yao ilikuwa simple sana. Mse akatoka UK akaenda US. Kwenda US huko ndo kompe yote ya ma watch iko. Akaenda na yake na aka reduce price. Juu alisema iko overpriced, aka reduce price. Akasema wase, hii ndo watch yangu nataka kuiuza. Sasa juu alikuwa ameanza kugain traction, akafikiria how will I make it even better? Akasema, akaanza kitu inaitwa Finding Team Challenge. As in, anaenda, ana set up mahali, anasema, anapatia kakulu, anasema niko hii place. So wa kwanza kuniget hapa hivi, nampatia watch. Na watch yake ameipackage poa ndani ya ka box nini, imeandikwa Hagley West. Very nice. So akaenda US akaanza hiyo story. Akaanza kusema find team. So kama tuseme ako hapa hivi mtaani, anaenda anakaa place kama wapi, anakaa kama pale hivyo South B, kama ako Nairobi anakaa pale hivyo South B, anatulia hapo. Kama ako Coast anaenda maze, kama tuseme anaenda wapi, anaenda Mtwapa, anakaa mahali anatulia hapo hivyo. Kama ako Nax anaenda place kama anaenda Shabe, Anatulia mahali hapo hivyo, anatafuta ka place Kenya akaonekani, alafu anapiga kapicha ka kitu yenye inaweza sema ako Shabe ama ako Mtwapa ama ako hapo South B, eh? Alafu anasema niko hapa hivi, wase kama nitafute, alafu anafinya timer. So timer ina show how long amekaa hiyo place akingoja wase wamtafute. Places zingine wase wanampata haraka, places zingine wase wana take long, but wase at the end of the day wanampata maze. So hii kitu ikagrow maze, ikagrow. Saa ingine wase hata 50 wanakaa wanampata. Saa ingine wase wawili unaona wase wanakimbizana, wanapanda ma stairs nini, wanamtafuta mpaka wamget. And it became so big, ikagrow, ikagrow. But hiyo growth pia inasaidia pia brand yake kugrow. So more and more people wana buy watches zake. More and more people wana buy watches zake. Imagine. Bro, acha nikushow. Ukiangalia growth ya watch zake over the years, ilianza na 5, ikaenda 50, ikaenda so 5, ikaingia mathao. His dream of making Hagley West the biggest watch brand in the world karibu haiattain. Saizi 2023 aliuza, imagine that. Hivyo ndo watch yake imegrow. Na sahi he's a global phenom. Ako na followers kibao kwa kila platform. In fact, TikTok yake inakuanga tu busy 24/7. And the best thing about it, hiyo story ya Love Your Journey ameingiza kwa brain za watu. Ameingiza kwa brain za watu aje? Venye wase wanamtafuta, wakimget, the first thing wanasema ni love your journey. Usiposema love your journey hawezi kupatia hiyo watch. So lazima useme love your journey ndo akupatia hiyo watch maze. So hiyo love your journey imeingia wase kwa brain. Love your journey is part of this guy. And love your journey is becoming a part of everybody who follows him. Juu anakuencourage upende journey yako. Kuna quote moja anasema yenye na like sana. Anasema, it's not the goal that's the achievement. It's the gratitude for the time we have, the joy of the process, and the love of the journey. Hiyo ni quote moja msee amesema yenye na I feel sana. It's not the goal that's the achievement. Si ati ukifika mwisho umeachieve, zi. Ni hiyo process. Hiyo process umepitia ndo important. Hiyo process na kupenda journey yako ndio important mazee. Hiyo quote mazee inakuwa imenimaliza sana. Anasema, I decided instead to celebrate the love of the journey, not just mine, but also for others. And that's why ana incorporate wasee kwa hii journey yake. That's why anaambia wasee wampate. But smartly kitu anafanya, anafanya wasee wajue juu ya brand yake. Hagley West as a brand ina grow because ya history yake ya Love Your Journey, juu ya history yake ya Finding Tim Challenge inafanya wasee wanabambika sana. So maze, yangu ni hiyo maze. Love your journey. So msee, mwambie anaitwa Tim Hayden. He's become such a phenomenal guy in the world right now. Na HQ yake bado ni pale kitchen yake, haja change. Bado hiyo ni HQ yake. Na ile love yake ya cricket yenye alikuwa nayo chuo, sasa anasaidia ma cricket clubs. Ako na foundation ya cricket, ako SA sijui, ako anasaidia tu cricket kugrow. Juu hiyo ilikuwa part of his journey venye alikuwa na grow up. Sasa hiyo journey inaendelea akisaidia wase wengine. How amazing is that? Unaget? So for me mazee, nataka tu kuambia love your journey the way Tim Hayden amependa journey yake. This guy, please endeni pale TikTok mfollow story yake. It is amazing. It is amazing what Tim Hayden is doing. For me, ameni encourage kupenda journey yangu, kufight for it. This is part of my journey. Hii positivity where Na nataka igrow manze. Nikipata capital naweza ifanyia maneno hii brand. Na believe nitapata capital na believe God atanifungulia njia. So pia wewe nataka kuencourage. Love your journey. Whatever you're doing, penda journey yako. Kitu isiku discourage, kitu isiku put down. Penda journey yako, penda your process. Juu ukipenda process, the journey will be phenomenal. Lakini kama upendi process, journey yako haita make sense. Tim anapenda journey yake, na journey yake ina open a lot of doors and successes for him. Nimekuambia watch brand yake graph inaenda tu hivi, inaenda tu hivi. Ye mwenyewe followers wake wanaenda tu hivi, story yake inaenda tu hivi, juu anapenda hiyo journey, anapenda the process. We pia penda the process, na nakuguarantee, You'll see a lot of change if you love the process. Anasema no two journeys are the same, whether they are emotional, physical, mental or spiritual, but every journey is marked by time. Marked by time. Na time ni nini? Time ni Hagley West Watches. Unaona venye ana combine hizi vitu, anauza brand yake, lakini pia bado ana encourage wasee. So ana kill two birds hapo hivyo, na anazikill proper sana. I hope nimefanya justice kwa hiyo story ya Tim Hayden and the Hagley West Watches. Pia mi nitajibuyia moja juu ni story napenda sana. Mazee, si nimekafunga mazee. God our bless. Mko na siku poa, tuzidi positivity. Na tukikafunga mazee, as a sign of loving my journey, pia ka team, leo niko na giveaway. Niko na ngepa. Ala. Napeana hii ngepa ya positivity wear to one lucky fan. Na mi sitai complicate sana. Nitauliza, niliwapatianga story ya procrastination some time back. Ningetaka uniambie ilikuwa episode gani hiyo ya procrastination? And what was the key takeout from that story? Kuna takeout moja important sana yenye nimeshare hapo about mimi na procrastination. Share with me that story. Na uniambie ilikuwa episode gani. Na ingepa ni yako. Sasa so yeah, so love your journey maze. As always, tuna thank God for this day. Tuna thank God for this platform. Tuna thank God for you and me. Na tuzidi. Ama vipi? Yeah, acha tukafunge. Mko na siku poa. Positivity always. Peace.